Hakuna mwingine wa kufanana. Bwana, kwa majina yangu naitwa Nixon Julius. Hapa niliposimama ni sehemu moja inaitwa Chama yani yeye batana na Churu Gogo. Tulikuwa tumemtembelea mshirika mmoja ambaye alikuwa akisumbuliwa na matatizo mbalimbali kwa ajili ya familia yake, akisumbuliwa na mapepo mbalimbali, lakini kwa neema ya Mungu tumeweza kukanyaga mahali katikati wa hivi, naona yuko huyu ni mzima mwenye nguvu na afya, na mpaka sasa nipo nazungumza nao. Baba, habari ya uzima? Nzuri, unaendeleaje? Mwenyezi Mungu, nakushukuru Mungu, nipo salama mpaka sasa hivi, mpaka wakati huu umeona nini na ni kitu gani ambacho kimetokea na umeshuhudia kwa macho yako?
Kweli nimeona muujiza wa Yesu. Muujiza wa Yesu.
Hebu tulia, ongea na Watanzania, maana nataka kusikiliza sana. Sasa basi hali hii hali iliyotokea leo, mtoto anatembea kama nyoka, watu wanavamiwa na mapepo, ni kwa sababu gani? Au umejifunza nini?
Kwa kweli hapo nilichojifunza ni cha msingi kumjua Mungu ndiye mtenda miujiza, ndiye mtenda mema, ndiye mtenda yote.
Amina sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante sana. Niko mahali hapa kuzungumza na wewe. Hii hali umeionaje ya leo na ibada ya leo umeona ni ya tofauti gani?
Nimeona ni tofauti sana.
Umeshuhudia nini hasa ambacho kimetendeka siku ya leo kupitia mchungaji Frolian?
Pia uponyaji.
Umeona watu wakifunguliwa. Mimi nimeona watu wakitembea kama nyoka, nimeona watu wakifunguliwa. Wewe umejifunza nini kupitia hayo yote? Asante sana, Mungu akubariki. Inu Bwana. Moto, moto. Mama, habari ya sasa hivi?
Ni nzuri.
Unaendeleaje?
Salama.
Leo tumetembelea mgeni wetu wa nyumba hii na tumeshuhudia mambo mengi yakitendeka hapa. Wewe kwako wewe umekuwa na mtazamo gani kupitia hayo yaliyotokea? Watu watembea kama nyoka, watu wamefungwa, watu wanakulana nyama, eh? Wewe umejifunza nini?
Kwa kweli kuna kitu hapo nimejifunza, tangu nizaliwe sijawahi kuona kabisa.
Hujawahi kuona nini ambacho umekishuhudia kwa macho yako?
Nimeona nyoka ikitembea hadharani.
Ikitembea hadharani. Kwa hiyo umejifunza nini kwako?
Yaani nilichojifunza mpaka mtu mwangalie Mungu ndio utapona kabisa.
Amina sana. Mungu akubariki sana.
Edi Musi.
Unaitwa Edi Musi kutoka wapi?
Kutoka Morogoro.
Umeshuhudia mambo mangapi ambayo yametokea kupitia mchungaji Frolian?
Kwa kweli nimeshuhudia mambo mengi nayoyatenda, maana wagonjwa wanapona, wote wanatembea, sio wanasikia, vilema wanatembea.
Ndio. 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 Ndio.
Jamani, ni makuu mno, siwezi kuyasimulia nikayamaliza.
La muhimu zaidi ambacho umekishuhudia, umejifunza nini hasa na wenzako unawaambia nini?
Mimi nilichokiona, najifunza kila mmoja aweze kupokea wokovu akamkimbilia Pastor Frolian. Kweli anatibu sana, ni dokta wa madokta.
Umwite daktari, Dokta bingwa.
Ndio.
Oh, Mungu ni mwema. Naona una furaha. Kwa nini umefurahi na kwa nini umeamua kuwa hivi?
Furaha yangu kuona makuu katika sehemu hii.
Ametenda nini hasa ambacho unataka kuwashuhudia wenzako?
Alichokitenda kwa kweli,
Ndio.
alikuwepo na mgonjwa, lakini naona yuko mzima.
Kupitia nani?
Kupitia mtumishi wa Mungu Frolian, kweli ametenda yaliyo makubwa.
Bwana, nafasi ya mchungaji Frolian ambaye ameyatenda haya yote ambayo ameyashuhudia, watu wakitembea kama nyoka, watu wakigaragara na kuona kwamba hawawezi kutoka, lakini kwa neema ya Mungu nimeshuhudia kufunguliwa. Mchungaji, habari ya uzima?
Salama, habari yako?
Ni nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Frolian, mwinjilisti wa kanisa la Agape Christian Fellowship.
Kutoka wapi?
Natoka katika wilaya
Wilaya ya
Wilaya ya
Mungu akubariki sana. Nchini Unaguruma kama simba.
Tanzania. Yaani tuko hapa, Mapepo yanaondoka.
Naona mambo yako vizuri. Ni kwa nini unafanya haya?
Nafanya kwa sababu ya niaba ya Kristo, kwa sababu Yesu alisema, ukiniamini utaamuru milima itahama, na kwa imani milima itaondoka.
Ndio, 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 naam,
Leo tuko hapa kwa sababu Yesu alituachia agizo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote
Ndio.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ndio.
Tuko mahali hapa, mapepo yanawachia watu na mizimu inawachia watu.
Unajua watu walikuwa waamini kwamba Mungu anaweza akatembea kama nyoka.
Ni kweli, kwa sababu roho za wanadamu ili kuamini mpaka zione ishara na miujiza.
Ndio. Na umefanya fanyaje mpaka unawaaminisha watu hawa? Maana nimeona watu wanaomba, watu wanahangaika, watu wanasumbuka, watu wanatembea kama nyoka, na kuna watu ambao hawakuona kwamba watu wanaweza wakawa huru, lakini mpaka sasa hivi naona wanacheza cheza, naona wanaendelea vizuri. Ni Mungu gani unayemtumia labda?
Ni Yesu mwenyewe, hakuna mwingine, kwa sababu Yesu ni mwaminifu na alishasema nitatenda kazi pamoja na watumishi wangu.
Yesu mwenyewe. Amina sana. Ndio. Ndio.
Kwa sina hofu na mashaka na Yesu wangu.
Ndio.
Hapana.
Unawaambiaje Watanzania?
Watanzania wote nawaambia kwamba tuzidi kuombeana na waamini ya kwamba Yesu ni mtenda miujiza, anatenda na anafanya bila makorokoro, bila maji, bila sukari.
Amen.
Yesu anatenda.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Bana, mahali hapa nilipo tulikuwa kwenye ibada. Tulikuwa tumemtembelea ndugu yetu, rafiki yetu kipenzi ambaye alikuwa familia yake imevamiwa kidogo na mapepo, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi wako huru, na hao wote watazamaji wanaowatazama wote wamepona kupitia mchungaji Frolian. Kwa hiyo niseme asante, asante, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Goodbye. Kiongozi wa kanisa la Agape Christian Fellowship, kanisa la Mlimani, chini ya uangalizi wa mchungaji Frolian Bonephas, tuko na kiongozi shemasi mkuu wa kanisa anaye la kuzungumza kuhusu tukio la leo. Shemasi, habari ya saizi? Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Naitwa Mary Nixon, Shemasi.
Siku ya leo umeshuhudiaje na unaona nini?
Nimeona mengi, nimeona Bwana akitenda miujiza, akiponya wagonjwa waliofungwa na mapepo, waliofungwa na wachawi. Bwana ametenda, nimeona mkono wa Bwana.
Kazi gani kanisani? Shemasi mkuu wa kanisa anaitwa shemasi mkuu, anatumika katika kanisa la Agape. Mama, habari ya saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Umekuja kufanya nini na ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuja mahali hapa?
Mimi kitu kilichonileta mahali hapa, tumekuja katika ibada njema ambayo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amejikabidhi mikononi mwa Bwana.
Ndio. Una kazi gani?
Mimi kazi yangu tu ni mwimbaji, pia ni mama mchungaji wa pale kanisani la Mlimani.
Mungu akubariki sana. Mama, umekuja hapa kwa mara nyingine tena. Leo ni siku ya furaha. Nasikia mziki huko unanoga vizuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Violet J. Bitambora.
Ndio.
Nimekutanika mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Na ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuja mahala hapa mpaka muda huu uko hapa?
Yaani kilichonishawishi sana ni neno la Mungu, alafu kingine tumekuja kwa ajili ya kumwangalia mama alikuwa ameuguza wa mtoto, sasa tumeombea akapona, tumemleta.
Ubarikiwe sana. Una kazi gani?
Mimi ninaitwa mchungaji Violet.
Kama nilivyokuambia, hawa ni viongozi wa kanisa la Agape. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Rosemary Musi, natokea kanisa la Mlimani kwa mchungaji Frolian Bonephas.
Na uko mahali hapa umekuja kwa sababu gani na kwa nini uko mahali hapa mpaka sasa hivi?
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuisaidia familia ya mahali hapa, walikuwa wanateswa na nguvu za giza. Kwa kuwa sisi viongozi tumepewa mamlaka ya kubomoa na kuharibu kila nguvu za giza, ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kubomoa na kuharibu ili waweze kuwa na amani katika Kristo.
Amen. Una kazi gani?
Mimi ni shemasi katika kanisa la Mlimani.
Mungu akubariki sana. Kwa mara nyingine tena niko hapa na baba wangu kipenzi, mtumishi wa Mungu. Unaitwa nani na unatokea wapi na umekuja hapa kwa sababu gani na umekuja kufanya nini?
Mimi naitwa Edwin Sitadeo kutoka Morogoro.
Ndio.
Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya huyu mtu alikuwa anateswa na mapepo na majini. Alipomleta mtoto wake kanisani kumwombea, Akaupokea uponyaji. Ndio maana tumeleta ibada kwake ili tukaweze kuharibu vilivyokufa.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Na mbarikiwe pia. Amen.
Tunakwenda kuomba, msikae. Tunakwenda kuomba. Watu huko wanamaliza mambo yao.